Raila alikuwa akigonga kura karibu milioni 6 na laki 5. Ruto akagonga milioni 6 na 6.7 karibu hapo. Wote wawili ukiweka over 13. Haya, hata ukisema tutoe kidogo, hata ukitoa milioni 2, hata ukitoa milioni 3, ati iende pahali pengine, wewe fanya hiyo hesabu alafu niambie utabadilisha namna gani. Si tufanye hii hesabu tuelewane. Let's just calculate. Hata wale wakisema wameenda na kura yao namna hiyo. Kwa hivyo hii unity ya ODM na UDA, it is the winning formula. Mumbulire, mumbulire, murakhukonya, murakhuyeta, murakhonya Ruto. Raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii, bila petition, bila raundi hii, two term bila, hebu nirudie, two term bila, two term, two term bila petition, two term. 2017 presidential election, petition. 2022 presidential election, petition. Mimi nawaomba 2027, ndugu na dada, tujitokeze, tupige kura ya kidemokrasia, tuondoe kasumba ya petition ili tusipoteze wakati. Tukimaliza kura, watu waanze kazi mara moja, tuepukane na petition. Tuko pamoja? Mnanisikiza kabisa? Na mimi nataka niwaombe, nataka niwaombe tupitishe Mheshimiwa William Ruto bila petition, kwa njia ya demokrasia, sio kwa kona kona, kwa debe. Tumpitishe bila petition. Watu wanasema we shall reverse the policies of William Samoei Ruto. Wewe unataka kureverse gani? Unataka hawa CHPs waende? Wewe unasema you want to reverse. What policy do you want to reverse? Unataka ureverse tusipate SGR hapa Busia, ama unataka kureverse gani? Wewe unasema unataka kureverse, mnataka tukome ama mtu akome kujenga hiyo barabara ya dual carriageway ambayo inakuja Busia? Serikali hii imeajiri walimu 100,100. Unataka tuwafute na watoto wetu watakuwaje? Kama ni nyumba zinajengwa, market zinajengwa hapa Busia town, kuna Funyula wapi, kila kitu kinajengwa, mnataka a reverse gani? Tukienda Budalangi, zile dikes ambazo zinajengwa saa hii kwa sababu ya shida ambayo tumepata kwa muda mrefu, mnataka nani a reverse gani? Kwa hivyo mtu akisimama anacheza dansi vile tumecheza leo kwa jukwaa, hapana, hiyo si urais. Hii ni ku exercise kidogo tu. Lakini kuwa kiongozi, kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, it takes much more than slogans. Slogan haiwezi kushinda kura. Ni kupiga kura kwa sababu ya sera, alafu tupate viongozi. Hapo ndio tutashinda. Hapo ndio tutatawaza viongozi ambao ni thabiti katika sehemu zetu.
Lakini mtu anaamuka, anaongea ukabila asubuhi, saa 4 ukabila, lunch time ukabila, chai ya saa 10 ukabila, akienda kulala ukabila. Alafu anakuja hapa anasema anataka muongoze. Na wengine tunasahau tunataka tumpatie kura. Jameni, hapana. Ai, khaba. Sisi kama viongozi ambao mko hapa tushikane. And I'm telling you, 47 counties lazima tukumbushane. Kuwa president lazima upate more than 25% kwa counties 24. Tuko na county 47. Wale wanapiga kelele hapa, hata ukitembea hapa utakuwa umetembea kaunti ya Busia, umetembea kaunti ya Vihiga, umetembea kaunti ya Kakamega, umetembea kaunti ya Bungoma, alafu umetembea labda Trans Nzoia. Hizo ni ngapi? Hizo ni ngapi? Hizo ni ngapi? Na unahitaji ngapi? Mnahitaji ngapi? 24, kwa sababu hiyo ni katiba. Ndio kwa sababu mimi nasema tusidanganyane ati kwamba itakuwa tu rahisi hivi. It will take much more. Na ukatae usikatae, lazima utekeleze kwa njia ya kikatiba. Sasa broad base ndio hiyo. Raila alikuwa akigonga kura karibu milioni 6 na laki 5. Ruto akagonga milioni 6 na 6.7 karibu hapo. Wote wawili ukiweka over 13. Haya, hata ukisema tutoe kidogo, hata ukitoa milioni 2, hata ukitoa milioni 3, ati iende pahali pengine, wewe fanya hiyo hesabu alafu niambie utabadilisha namna gani. Si tufanye hii hesabu tuelewane. Let's just calculate. Hata wale wakisema wameenda na kura yao namna hiyo. Kwa hivyo hii unity ya ODM na UDA, it is the winning formula. Mumbulire, mumbulire, murakhukonya, murakhuyeta, murakhonya Ruto. Raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii, bila petition, bila raundi hii, two term bila. Hebu nirudie, two term bila, two term, two term bila petition, two term bila petition, two term bila petition, two term bila petition. Petition khaba. Khaba dawe. Kile mimi nataka niseme, vijana wajiandikishe, na Mheshimiwa Governor Otuoma amenieleza kwamba wamesikizana na watu wa registration. I think they are going to be moving around to help in registration. Vijana wetu tuandikishe kura, let us have more votes. Tusiwe watu wa kuwa intimidated ati mtu anasema we have numbers, we have numbers. You are people in this country, you have the right to vote, you have the right to participate democratically. Tujipange, tuwe tayari, na mimi na imani tutashinda bila wasiwasi.
Na tutashinda bila petition. Na ndio kwa sababu tunaondoka tukisema sisi sote tunaunga William Samoei Ruto mkono. Na mimi nimekuja hapa kama kijana wenu, na mimi nimepanga pia. Haya. Hata na nyinyi mkienda nyumbani mkumbuke huyu mwana wa Hana alikuwa anasema nini. Khuli hala? Khuli hala? Khurachendera hala? Busia ni yetu. Busia itajenga Kenya.